Daktari, nataka kujua Meshaki anaumwa na nini jamani? Mbona mmekaa muda mrefu hivyo? Kuna kitu gani kinachoendelea ambacho mimi sikijui? Daktari, usije ukaniambia mambo yamekuwa mabaya, kwa sababu Meshaki ni kama Mungu wangu. Namtegemea Meshaki katika kila kitu. Nataka apate nguvu mapema. Hebu niambie daktari, ni nini kimempata? Mbona ni ghafla sana? Ana matatizo mengine ama tu ni mvurugo wa tumbo umempata? Nasikitika kukupatia taarifa kwamba Meshaki alipewa sumu. Hebu ngoja daktari, alipewa sumu na nani? Wakati chakula nilipika mimi mwenyewe na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa pale. Daktari, usije ukaniambia kwamba Meshaki eti amezidiwa sana. Umefanya uchunguzi wako vizuri? Ni sumu gani hiyo atakuwa amekula? Ama katika vile viazi ambavyo nilinunua labda kulikuwa kuna sumu ndani yake, vilikuwa vimepigwa dawa? Kwa sababu Meshaki mimi nimempikia na kumtengea nimemtengea na tumekula chakula kimoja, iweje akawa amepewa sumu? Kwa kweli ukiniuliza mimi swala hilo litakuwa ni ngumu. Mimi kazi yangu ni udaktari, ni kuweza kutambua mgonjwa anaumwa na nini ili niweze kumsaidia. Sasa swala la kupewa sumu ama kutokupewa sumu inabidi ujichunguze na watu ambao ulikuwa nao. Yawezekana wakati labda umetenga chakula, labda mnaishi kwa uadui, ama kuna kitu chochote kinachoendelea ambacho mimi sikijui. Itakuwa ni vizuri kwa upande wako. Lakini kwangu mimi nimemaliza swala langu kama daktari, ni kwamba alipewa sumu na tunahangaika kuweza kuitoa sumu mwilini mwake. Daktari, unanifanya niweze kuwaza. Unajua pale nyumbani hapakuwa na mtu. Ni mapepo ama ni ule msichana wa kazi? Sielewi ni nini kimetokea. Ngoja nirudi huko nyumbani nikafanya uchunguzi. Lakini daktari, naomba unihakikishie kwamba Meshaki atakuwa sawa, kwa sababu hilo ndo jambo la msingi kwangu. Sitaki Meshaki azurike kabisa, kwa sababu akizurika sasa hivi maisha yangu yote yatakuwa yametawanyika. Daktari, naomba upambane vile unavyoweza aweze kusimama na kuweza kurejea nyumbani. Tumeliachilia swala hili mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaangalia ni namna gani ya kuweza kutoa hiyo sumu na tunapambana vile tunavyoweza. Siwezi kukuahidi kitu chochote, lakini sisi kama madaktari tunalifanyia kazi kwa ustawi mkubwa zaidi. Na nikwambie tu kitu kimoja, unatakiwa na wewe uendelee kuomba, kwa sababu sumu aliyopewa kwa kweli ni sumu kali, imeenda kuathiri mpaka vitu vingine vilivyoko tumboni. Kwa hiyo tuendelee kuomba. Kwa kweli hii vita imefika mbali sasa.
Mama, unamwona baba namna anavyohangaika pale kitandani? Mama, twende tukamfuate daktari na kumuuliza ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike ili baba awe vizuri. Alikuwepo vizuri tu alivyokuja kunichukua shuleni, na niliweza kuongea naye na nikamwambia tena sikunyanyase. Mama, ama ni adhabu anapewa kutoka kwa Mungu? Mbona anateseka namna ile? Mama, alafu mamdogo kila wakati uko na baba, lakini wewe baba anakufukuza kwa nini?
Mwanangu, kuna vitu vingine huwezi kuelewa sasa hivi, lakini ipo siku utakuja kuelewa ukiwa mtu mzima. Mama yako mdogo na baba yako wako karibu sana kwa sasa, na ndiye anayemhudumia baba yako. Lakini kwa sasa sitaki kukwambia ni nini ambacho kinaendelea. Ukisha kuwa mkubwa, nikumbushe. Kama bado nitakuwa niko hai, nitakuelezea yale yote ambayo utataka kuyasikia. Sawa mwanangu?
Mama, ukubwa wa namna gani? Mimi sasa hivi ni mkubwa. Naona namna gani baba anakugombeza. Naona namna gani ambavyo baba anakupiga. Na wakati mwingine anakutolea maneno machafu mbele yangu. Mama, kuna nini kinaendelea nyumbani kwetu? Kwa nini kila wakati sisi tumekuwa ni watu ambao hatuna amani na upendo? Mwalimu alisema nyumba yenye amani na upendo ndio ambayo huwa na mafanikio bora na pia malezi yake huwa mazuri. Lakini ya kwetu, mamdogo tu ndo anaweza kuongea na baba vizuri, wewe huwezi.
Paula mwanangu, nadhani ungejali zaidi masomo yako. Mambo ya baba yako na mama yako mdogo, hebu yaache kwanza, yatakuumiza kichwa. Katika umri wako unatakiwa ujali tu masomo. Nimeshakwambia ukiwa mkubwa, ukiwa na miaka 20 na nitakuwepo hapa kuweza kukuelezea kama nitakuwepo bado hai. Lakini mwanangu, kwa sasa hivi kwa kweli itakuwa ni ngumu mimi kuweza kukuelezea ukaelewa.
Mwanangu, mitihani ya mtu mzima ni mikubwa, na kama mtu mzima ni lazima uwe na moyo wa ziada. Naomba niende kwa daktari, alafu utanisubiri hapa.
Sawa mama, kama umesema hivyo.
Meshaki, mbona hujazidiwa kama ambavyo daktari alivyoniambia kwamba uko mahututi? Kuna nini ambacho umenitia hapa? Baada ya ule upumbavu wote ambao uliufanya, si nilisema mimi sitaki tena kuwa rafiki yako? Sitaki uniingize katika upuuzi wako. Unashindwa kumheshimu mke wako nyumbani. Unakimbia na viwanawake vya ajabu ajabu. Na huyu mwanamke mwingine ni nani? Hivi Meshaki, wewe huchoki kumdhalilisha mke wako? Eh? Eti nini ambacho kinaendelea? Kwa sababu namwona mke wako na mtoto wamekaa pale nje kwa masikitiko makubwa, na wewe umekaa hapa ndani unatabasamu kabisa, alafu unaniambia kwamba umezidiwa. Unajua Richard, wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, unatakiwa unisikilize, sio kuika kama jogoo ambaye amechanganyikiwa bwana. Richard, unaniona nimekuja hapa sio kwa matakwa yangu, ni kwa sababu nimekuja hapa hospitalini, kuna kitu ambacho nilikiona sio cha kawaida. Meshaki, mimi naiona hatari mbele yangu, na niliona kabisa huyu mwanamke ambaye unasema kwamba ananipenda mimi na ananijali, huyo mwanamke alitaka kuniua. Unajua niligunduaje swala hilo? Sofia atake kukuua wewe ama ni maigizo unataka kuniigizia Meshaki? Kwa sababu mimi namjua Sofia vizuri na ninajua roho yake, hawezi kufanya upuuzi wowote. Yawezekana ni haka kama mwanamke kangine ulichokuja nacho, hujanieleza vizuri. Huyu mwanamke mwingine ni nani? Unaenda kuleta mbegu fupi, mbegu ndefu, mbegu nene, mbegu. Mke wako Sofia ni mrembo kuliko wanawake wote, unashindwa kumthamini, unajibebea tu takataka. Alikuzalia mtoto ambaye ulitakiwa umpende mama na mtoto wake, lakini kila wakati unafanya upuuzi. Hiyo mbegu fupi unayosemea ndo mtu ambaye ananijali mimi kwa moyo wote, ananijali na kunipikia chakula kitamu ambacho hata Sofia hajawahi kupika. Ni mdogo wake Sofia, ni mpenzi wangu wa sasa, na hauna cha kubadilisha hiko. Mimi ndo nimeshaamua katika maisha yangu. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Sofia alitaka kuniua, aliniwekea sumu kali sana, kidogo ningeweza kuaga dunia, lakini sikuweza kwa sababu niliweza kupambanua hilo. Kile chakula nilikibeba na kwenda kumpa mbwa wangu yule mdogo. Hakukaa hata sekunde 10, alikufa. Unafikiri mimi ningekuwepo hai hapa leo hii? Hivi Meshaki, unaona balaa ambalo umelitengeneza? Unaona balaa ambalo umelitengeneza? Mbona umekuwa ni mnyama kiasi hicho? Umewezaje kwenda kutembea na mtu na mdogo wake? Meshaki, hata kama Sofia alifanya hivyo, maana yake ni kwamba wewe ndo ulimsababishia akafanya hivyo na si vinginevyo. Kwa unyama wako unawezaje kumfanya mwanamke akawa kama vile kijalala kidogo? Wewe ni mtu wa namna gani bwana? Nilianzia wapi na urafiki na wewe? Mbona mkatili namna hii?
Shemeji, nilitaka kujua Meshaki anaendeleaje, kwa sababu katika kile chumba ambacho analala Meshaki wamenizuia, wameniambia yuko katika hali mahututi. Nilitaka nijue tunawezaje kumsaidia na kuweza kumtoa hapo alipo. Najua kabisa shemeji kwamba Meshaki hatamani kabisa mimi niwepo hapa, lakini wewe unaweza kumsaidia, na kiukweli nitafurahi kama Meshaki atakuwa salama kwa ajili ya mtoto wangu.
Kusema la ukweli shemeji, ni kweli Meshaki hali yake ni mbaya sana, na kutokana na sumu ambayo amepatiwa inaonekana kabisa imeenda kuharibu vitu fulani tumboni. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana, na tukifanya mchezo tunaweza tukampoteza huyu bwana. Naelewa hofu yako mahali ilipo, lakini pia usiwe na shida. Sisi kama madaktari tunalifanyia kazi hilo, na ikibidi tunaweza tukamsafirisha na kumpeleka nje.
Amekula sumu? Sumu gani hiyo? Mbona sielewi? Kwa sababu anayempikia kila wakati ni Alice, mdogo wangu. Meshaki ameenda kuyatafuta matatizo mwenyewe, ameenda kumleta mdogo wangu. Kumbe wakati mimi niko pale nyumbani alimpigia simu mdogo wangu ili aweze kuja pale nyumbani na waweze kuishi kinyumba. Meshaki ndani ya nyumba yangu amemleta mdogo wangu, na mimi naonekana kama ni mfanyakazi tu, sina sauti katika nyumba yangu. Angalia sasa matatizo ambayo anayopitia.
Shemeji, naona cha msingi kwa sasa ni kuweza kuangalia afya ya Meshaki. Hayo mambo mengine Nadhani atakapopona unaweza kukaa naye na kuweza kuzungumza naye. Ni mume wako, lakini pia huyu aliyemleta ni mdogo wako. Unaweza kukaa naye na kuzungumza naye, mnaweza kuelewana tu. Sio kwamba namfurahia kitu alichokifanya, ni kitu kibaya sana, lakini shemeji, hayo ni mambo ya kifamilia zaidi, siwezi kuyaingilia. Mimi ni lazima nikae pembeni.
Lakini ni rafiki yako. Hebu angalia sasa matatizo haya yaliyompata. Unajua tunaweza tukampoteza. Wewe ni nani hapa? Na umekuja kufanya nini? Sidhani kama tumealika mgeni yoyote hapa. Na wewe Pipiro ni nani? Unaniulizaje maswali kama hayo? Mgeni ndivyo anavyopokelewa. Nimekuja kumfuata Meshak. Mimi na Meshak tumeongea na ameniambia niweze kufika hapa. Anahitaji kuongea na mimi. Mwambie Meshak atoke nje, mgeni wake nimefika. Umechanganyikiwa? Unakuja nyumbani kwa watu kuja kutukana? Pipiro ni babu yako, umemwacha huko kijijini anatanga na njia. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, unaelekea hata hujui kinachoendelea. Umeongea na Meshak lini? Wapi? Hivi una akili timamu kweli au mwenda wazimu? Ngoja nikupe taarifa yako. Kama umekuja hapa kwa lengo la kumtega Meshak, nikwambie tu Meshak ategeki. Nenda kampigie tena simu uongee naye kama kweli unaweza. Mwangalie kwanza sura yake ilivyomshuka. Utasema chapati iliyokosa mafuta. Hivi wewe unajua kwamba nikikuzaba makofi mawili na hako kasura kako kalivyokuwa kadogo, nitakupoteza hata pua yako haitaonekana hapa. Nimekuambia kitu kimoja, muite Meshak, mwambie Macho Dungu anamuita hapa. Hicho ndo kitu kimoja tu unatakiwa ufanye. Vifanyakazi vingine sijui vikoje. Mtu anapokuja kumuona bosi wako, unatakiwa sio uanze kukaa hapa na kumuongelesha mgeni aliyefika. Hujui ni ana umuhimu gani huyo mgeni. Umesikia wewe? Mwangalie kwanza na wigi lake, utasema katani zilizosambaa zikakusanywa kwa pamoja ukavaa wewe. Ndiyo maana wazazi wako wakatafuta jina jingine lolote wakakupa ni Macho Dungu. Kwa taarifa yako nikwambie, unayoniona hapa mimi ni mke wa Meshak, mpenzi halali wa Meshak. Wewe ni nani? Hapa hutaonana na Meshak, wala siwezi kumwambia Meshak kuna takataka kama Dungu imekuja hapa, wala hajawahi kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na Dungu. Unafanya biashara gani? Au ni ukahaba? Kwa sababu namna ulivyovaa, umevaa vitu vya ajabu, unaonekana ni kama maskini. Umekuja kuomba msaada. Hapa sio Ijumaa na haitolewi msaada, na Meshaki hayupo. Wewe ni mpenzi wa Meshaki, mke wake namjua, ni mrefu, ana umbo. Wewe Pipiro umetoka wapi? Ama kweli Meshaki atakuwa anakusanya mpaka mizoga kweli? Mimi nakuja kugombana na hii Pipiro, kitu kimevaa wigi ambayo kama katani. Natoka huko Machodungu na uzuri niliokuwa nao kugombana na huyu mwanamke asiyejielewa. Meshaki atakuwa amenishusha vyeo kwa kweli, na atakuwa angalia hata ni wapi pa kupita. Hadi kwako wewe, hii ni huzuni kwa kweli. Mama we, mama we, yaani unanipiga, unanipiga kabisa. Tena ningekuwa ni wewe ningeogopa na kukaa mbali na huyu mwanamke ninayemuona, kwa sababu ni hatari kuliko maelezo. Vita unayojaribu kupigana na mimi hautoishinda. Hunijui mimi ni mtu wa namna gani.